Ndugu zangu wapendwa, tumesikia somo la kwanza, tumemsikia Yeremia alivyokuwa analalamika. Yeremia katika utume wake, katika kuwafanya watu wamrudie Mungu, kuwaambia ukweli, alijikuta kwamba anajitengenezea maadui. Kwa hiyo wale ambao alikuwa anawaambia ukweli, wale ambao walikuwa wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, walikuwa wanaona kama huyu nabii maneno yake yanawaletea kero, na hivyo wakataka kumuua. Kwa hiyo amekuwa katika mahangaiko. Na katika mtazamo wa Agano la Kale, na yeye huyu ambaye anahangaishwa na watu anatamani sasa Mungu afanye nini? Mungu alipize kisasi, aweze kuona kwamba hao watu ambao wanamtendea mabaya, ambao wanataka kumuua, wanapata shida. Huo ni mtazamo ambao ulikuwepo kwa Agano la Kale, ambao ni tofauti kidogo na kile ambacho Kristo alitufundisha. Katika Agano la Kale utakuta imeandikwa kwamba jicho kwa jicho, si mkono kwa mkono, sikio kwa mkono, sikio kwa sikio. Yaani kwamba mtu akikutoa jicho, wewe toa jicho, sikio na wewe ufanye hivyo hivyo na kadhalika. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini Kristo yeye alisema kwamba mpende hata adui yako, kwamba yule ambaye anakutendea maovu usitamani kwamba yeye apate maovu, au wewe usirudishe ovu kwa ovu. Kristo alituonyesha namna kusamehe yule ambaye anayekutendea mabaya, msamehe na wala usishawishike kumtendea mabaya. Katika jamii za watu, watu wako bado na mtazamo wa zamani kwamba anayekutendea ubaya basi na wewe ujitahidi labda kumtendea ubaya, au ukiona amepata shida utafurahi. Na kuna hata na wengine labda wanasali kumuomba Mungu kwamba fulani ambaye amenitendea ubaya, basi yeye Mungu naomba umwadhibu, naomba apate shida. Wako watu wa namna hiyo. Lakini Kristo ametufundisha tusiwatakie maovu au mabaya wale ambao wanaotutendea maovu, ni kuwaombea ili kusudi wajirekebishe, wamrudie Mungu, wafanye kile ambacho sasa kinakubalika mbele ya Mungu hata kwa wengine, wasiwe wanafanya maovu. Katika Injili tumesikia Kristo mahangaiko ambayo alipata huyu nabii Yeremia. Pia tunaona yapo kwa Kristo katika maana kwamba watu na wenyewe wanataka kumfanya nini? Kumuua Kristo. Wanamtafuta, wanatafuta fursa ili wapate kumwangamiza. Kuna ambao walikuwa wanamsikia alivyokuwa akihubiri, akifundisha, wanaona huyu sasa na yule nabii yule, na wengine wanasema kwamba huyu kwa kweli huyo ndio Kristo. Sasa anasema Kristo atatokaje Galilaya? Kristo atatokaje Galilaya? Maana maandiko yanasema kwamba Kristo atatoka Betlehemu. Ni wazi Kristo yeye alizaliwa kule Betlehemu, lakini kakulia wapi? Kakulia Galilaya. Ndio maana watu wanashindwa kuamini kwamba haiwezekani huyu ambaye amekulia Galilaya kwamba yeye ndio Kristo. Hapana. Lakini kimsingi kwa kweli ni hivyo kweli, Kristo alizaliwa kule Galilaya, alizaliwa huko Betlehemu, lakini amekulia huko. Hata wakati ambapo Wanataka kumwangamiza wanavyokimbilia Misri, basi wanarudi wanakuja kuishi huku Galilaya. Kwa hiyo amekulia kule. Kwa hiyo mjadala unazuka, watu wanashindwa kuelewana kwa sababu ya hizo hoja kwamba nabii au Kristo hawezi kutoka Galilaya. Na wako watu ambao walikuwa wametumwa kwa Kristo huko, wakawa wanamsikiliza na kadhalika. Wanaporudi kwa Mafarisayo, na Mafarisayo wanasema kwa nini hamkumkamata huyo mtu? Hao waliotumwa wanasema kwamba haijawahi kusikika mtu, haijawahi kutokea mtu ambaye ananena kama huyu. Yaani hawa walipokuwa wanasikiliza yale ambayo Kristo anafundisha, waliona kwamba kwa kweli huyu ndiye, kwa kweli huyu ndiye Masia, huyu ndiye Kristo. Ndio maana wanapoenda kutoa ripoti wanasema kwamba haijawahi kusikika mtu kama huyu. Sasa hao Mafarisayo kwa sababu wana nia mbaya wanasema kwamba na ninyi mmepotoka. Wapi pameandikwa kwamba Kristo atoka Galilaya? Wapi? Alafu na Nikodemo anajaribu kumtetea Kristo. Nikodemo ambaye alikuwa anajibiaibia kwenda kumsikiliza Kristo, anajaribu kumtetea. Anawaambia, jamani, je, torati yetu inaruhusu kuhukumu mtu kabla hamjamsikiliza? Na hao Mafarisayo wenyewe wanaona kwamba hata huyu Nikodemo naye amepotoka. Wanamwona kama amepotoka. Lakini basi ukweli ndio huo kwamba kweli Kristo alizaliwa Bethlehemu, lakini amekulia huko Galilaya. Lakini kwamba amezaliwa wapi, amekulia wapi, sio swala la kimsingi. Swala la kimsingi kwamba yeye ndiye Kristo. Kwa hiyo vijana, ulimwengu wenu kwa kweli ni ulimwengu ambao una changamoto nyingi sana. Changamoto ziko nyingi sana. Na ni vizuri tukaogopa dhambi. Tusipoogopa dhambi sisi vijana tutaelekea pabaya. Dhambi tunajua ni kitu gani? Kuvunja amri ya Mungu au ya kanisa kwa makusudi, tunajua maana yake ni nini, tumejifunza. Sisi ni vijana wa Katoliki, tumepata katekesi ya mambo ya dhambi na kadhalika kabla ya komunyo ya kwanza, kipaimara, mambo haya tumeyapata. Kwa hiyo tunajua dhambi ni kitu gani. Mtu anapofanya dhambi anajua ni kitu gani. Kwa hiyo mtu anajua kwamba kuna dhambi kubwa, kuna dhambi nyepesi. Haya, dhambi niondokane nayo namna gani? Au nimetenda dhambi nifanye nini? Kuna maungamo. Bila shaka kwenye sio semina, toko ambayo mliopatiwa, bila shaka pengine aliyetoa hiyo topic alijaribu kugusia vitu namna hiyo, kwamba unapotenda dhambi unahitaji kwenda kuungama. Na leo nimeona watu wengi wakiungama, na bila shaka haikuwezekana watu wote wakaungama kwa sababu walihitajika labda mapadi 200 300 kuungamisha haya mafuriko ya vijana hapa. Na unapoenda kuungama, yani kuna hatua. Kwanza unajitafiti katika moyo wako, uone kwamba kwa kweli kitu hiki nimekifanya hiki na hiki hakimpendezi Mungu, hiki ni kosa, hili ni kosa. Kwa unatafiti, na baadaye unaona kwamba kwa kweli ngoja nijute hichi ambacho nilikifanya nikamkosea Mungu. Kwa hiyo unajuta makosa yale. Na tatu, unaenda sasa kwa nani? Unaenda kwa padri kwenda kuungama. Unaenda kwa padri kwenda kuungama ili usamehewe dhambi zako. Padri pale anamwakilisha Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye kuondoa dhambi. Unaungama dhambi zako na baadaye unapata malipizi na unaenda kuyatimiza. Unaenda kuyatimiza. Sasa ndugu zangu vijana, katika swala la maungamo Tunaweza kwenda tu labda wepesi wepesi, kwa sababu tu labda umeona fulani anaenda kuungama, unajaribu kufuata na kadhalika, hujatafakari, kwa sababu lazima utafakari. Na tuseme kwa mfano, unapita tu zako, wala hujafikiria kwamba kuna kuungama, hujafikiria kwamba anaenda kuungama, unapita tu zako mahali barabarani ukakutana na padi ghafla, alafu uanze kumwambia padi, padi naomba kuungama. Umekutana naye ghafla, na ulikotoka nyumbani huko au huko tokea huko umeshawaza, ila tu kwa sababu tumemwona padi unamwambia padi naomba kuungama. Sasa saa ngapi umetafakari? Saa ngapi umerudi katika dhamiri yako ukafanya nini? Ukachambua madhambi yaliyopo katika moyo wako saa ngapi? Kwa sababu kimsingi hukuwa na lengo la kuungama, ila tu umekutana na padi ghafla. Saa ngapi umefanya tathmini katika moyo wako? Saa ngapi? Saa ngapi umejutia hayo makosa ambayo sasa unataka huyu padi akuondolee? Saa ngapi umefanya? Kwa hiyo pia vijana, kuna hizi hatua ambazo kwa kweli ni muhimu, ukafanya tafakari kabisa kabisa, ukajutia na baadaye ukaenda kuungama. Sasa na katika maungamo yenyewe, wakati mwingine watu wanaweza kafanya wakajidanganya au wakamfanya kwamba Mungu haoni, wakamfanya Mungu haoni kilicho katika moyo wa mtu. Kwa hiyo mtu ana dhambi za kawaida na mtu ana dhambi nzito, dhambi kubwa kubwa tu, kubwa. Kwa hiyo anaenda kuungama, nimefanya hiki, anaenda kwa padri, nimefanya nimesema mabaya juu ya mwingine, labda sikusali, sikuwa na upendo na kadhalika. Alafu ana makombora, Ana makombora ya dhambi. Sasa yale makombora hayasemi, ila anasema tu kwamba naungama na zile ambazo nimezisahau. Yaani yale makombora akayaweka katika kivuli cha dhambi ambazo zimesahaulika. Huwa kuna mwelekeo wa namna hiyo. Tunaambiwa ukifanya namna ile umekufuru ile sakramenti, kwamba unaenda kuungama alafu una dhambi ya mauti, alafu hutaki kuiungama, unaiacha kuiungama kwa makusudi, na unasema hivi kwamba yani unaiweka katika fungu hilo la kwamba ya dhambi ambazo zimesahaulika, wakati kimsingi hujasahau. Kwa kweli unakufuru ile sakramenti. Hakuna maondoleo ambayo yote yale ambayo unayo nani mbele ya Mwenyezi Mungu hujaupata msamaha. Pale hujapata msamaha. Japo padri amesema hivi na hivi, lakini mbele ya Mungu kwa kweli hujapata msamaha. Kwa sababu nini? Kupata msamaha mbele ya Mungu ni pale ambapo unajutia yale makosa, yani unajutia yale makosa na unaenda kuyaungama wazi wazi, unamuungamia Mungu wazi wazi kwamba nimefanya hiki hiki na hiki. Sasa unaficha, unapoficha unasema hapa padri anioni, lakini kimsingi padri anawakilisha Mungu pale. Mungu si anakuona? Mungu ni mwenza yetu, anakuona. Anaona huyu kaficha hiki, mbona hajasema? Msamaha gani ambao anatafuta kwangu? Mbona hiki hajapenda kuwa wazi? Kwa hiyo vijana, tujitahidi katika hilo. Tujitahidi katika hilo. Kuna kishawishi kikubwa sana kwa upande wa vijana katika maungamo. Makombora hayaungamwi waziwazi, yanawekwa katika fungu lile la dhambi ambazo zimesahaulika. Ukifanya hivyo ni kwamba padri hawezi akakupa hata ule ushauri ambao unapasika, kwa sababu umeungama tu vyepesi vyepesi, kwa sababu ushauri ambao unapata unalingana na nini? Unalingana na yale na zile dhambi. Kwa hiyo kama ni makombora, ushauri ambao atakupa utalingana na hayo makombora. Sasa ukificha ushauri ambao unapata hautakusaidia, kwa sababu kuna ambacho umeficha.
Umeficha ndani mwako. Vijana, tuwe wazi, na hutapigwa makofi pale unapoenda kuungama makombora. Hutapigwa makofi pale, hata kupiga makofi kwa sababu una makombora mazito mazito. Atoke kwenye sanduku la maungamo aanze kukuzaba makofi nini na nini na nini. Hapana. Kazi ya padri kwenye sanduku la maungamo, yupo pale kama hakimu, Yuko pale kama hakimu na tabibu. Kama hakimu katika maana kwamba anaangalia hayo madhambi ambayo uliofanya, na hivyo sasa angalie nini, angalie sasa hata malipizi atakayokupatia yaendane na hizo dhambi ambazo ulizoungama. Na yeye pale ni tabibu katika maana kwamba mtu umekuja umeelemewa na ulimwengu mzima hapo kichwani, umeelemewa na madhambi, unaungama. Ukitoka pale unatoka unajisikia uko mwepesi, kwa sababu yeye huyu akiwa anamwakilisha Mungu amekuondolea dhambi zako zile. Unaondoka na amani, unajisikia safi kabisa. Ni kama mtu ambaye alikuwa mgonjwa, ameenda kwa daktari, amepata ushauri na dawa, anajisikia sasa kwa kweli mambo ni tofauti na ilivyokuwa. Kwa hiyo vijana, tusiogope, na pia tusikae muda mrefu mno bila kuungama. Katika umri wako wa ujana, ukimaliza mwaka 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 hujaungama, utakapokuwa mtu mzima kama sisi huku, utajikuta kwamba umemaliza miaka 10 hujaungama. Na kama unamaliza miaka 10 hujaungama, hata dhambi nyingine na za makombora na nini na nini hutakuwa unazikumbuka tena. Ni vizuri tukatumia fursa ambazo kanisa linatoa katika kipindi kama vipindi mbalimbali, kama kipindi cha Kwaresma na kipindi cha Christmas, kuna nafasi zinazotolewa. Au wakati mwingine imetokea unajisikia hapana, nimeelemewa, unakwenda kanisani, unakwenda kwa padri, padri naomba kuungama, hata kufukuza kama umeenda muda ambao ni mwafaka, hata kufukuza. Kwa hiyo vijana, tuendelee, tujitahidi kuungama mara kwa mara. Basi nawasihi mzingatie kile ambacho mwalimu wenu amewaeleza katika mfungo wa leo kuhusiana na mambo ya dhambi. Na mimi naendelea kusisitizia hilo kwamba kwa kweli vijana tusijaribu kuondoa hiyo katika jamii, katika dhamiri zetu na katika jamii. Tutafika pabaya. Tuwe naye tukijua kwamba okay, kumbe nikifanya hiki namkosea Mungu, nikifanya hiki namkosea Mungu, nikifanya hiki namkosea Mungu. Hiyo itakusaidia kuwa Mkristo ambaye anayemwogopa Mungu, Mkristo ambaye anaishi maisha mazuri. Tunakaribia Pasaka na tumekuwa na tukifunga. Na kipindi hiki tuliambiwa kwamba tufunge, tujinyime, tufanye matendo ya huruma na kusali zaidi. Bado mfungo haujaisha. Naombeni vijana tuendelee kuzingatia hizi siku zilizobakia, tuendelee kuzingatia hayo ambayo tunaelekezwa na kanisa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Tusali zaidi, kujiombea, kuombea wengine hasa wale ambao ni wadhambi. Kujinyima, kuna mtu ambaye labda ana shida na wewe una kitu fulani ambacho ungekitumia, lakini unajinyima, unamsaidia yule ambaye ana shida zaidi. Inaleta maana. Inaleta maana. Pia hata kujinyima hata kinywaji, kujinyima hata chakula pia hapo ina maana kwamba mwili wako unautiisha mwili wako. Kwa hiyo tuendelee kuzingatia hivyo ili kusudi sherehe ya Pasaka itakapofika tuweze kufurahi pamoja na Kristo ambaye ni mfufuka. Tufurahi kabisa, tuone kwamba kwa kweli huyu amekuja kutukomboa, huyu ndiye mkombozi wetu, na sisi tunafurahi na anatujaza baraka zake kwa sababu tumejiandaa vizuri. Tumsifu Yesu Kristo.